Wakazi wa jiji la Mwanza wameanza kunufaika na ajira zaidi ya 500 kupitia utekelezaji wa miradi minne ya ujenzi wa meli mpya na ya kisasa, ujenzi wa chelezo na ukarabati wa meli za MV Victoria na MV Butiama utakaogharimu shilingi bilioni 152. Kutoka jijini Mwanza, Mabere Makubi ana taarifa zaidi.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti katika eneo la bandari ya Mwanza Kusini ambako miradi hiyo inatekelezwa, baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wameipongeza kampuni ya huduma za meli nchini kwa kuanza kutekeleza agizo la Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Kiukweli Rais wetu mpendwa Rais John Joseph Magufuli anastahili kupongezwa katika hili kwa sababu kwa mfano mradi kama huu una ajira za moja kwa moja na zisizokuwa za moja kwa moja nyingi sana. Nikizungumzia kitengo tu cha matirio kama mawe na moram yametoa ajira naweza nikasema kwa maelfu.
Tunashukuru sana kwa ajira tuliyopata. Zeni asubuhi pale kuwa na vijana sio chini ya 40. Zeni imefika kwenye mtaro kule, vijana wamepata ajira wengi, wanapambana.
Afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli nchini Eric Hamisi amesema
Kandarasi walisaini mikataba, kwa hiyo wanajua maana mikataba. Sisi kama tumekwisha mlipa mkandarasi, tunachomdai yeye ni kazi. Kwa hiyo tutamsimamia afanye kazi kwa kadri ambavyo mkataba inasema. Kwa hiyo ni lazima hii slipway hiyo imekamilika kwa wakati, na lazima hizi meli tuwe tumekabidhiwa mwezi wa tatu.
Miradi hiyo inatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Machi mwaka 2020. Ujenzi wa meli mpya na ya kisasa katika ziwa Victoria yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo ni utekelezaji wa ahadi ya Rais Magufuli kwa wakazi wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi, ITV.